Nikienda India, buda, nilienda nikapata ndom, unabuy kwa shop ya gava.
Yeah.
Ah.
Kumepigwa stamp, muhuri.
Oh, India ilikuwa na legalize
Eh,
Unahitaji?
marijuana.
Government of Uttar Pradesh. Nakwambia nilichukua ndom, nikaenda police station, nikaiwashia hapo. Hiyo ndio ilikuwa mwisho yangu na ndom.
So ulienda police station ndio kuconfirm if you'll get arrested.
Sasa si unajua tu Kenya tu umang'aa ile mtu anakuwaga naye. Sema sasa hii umang'aa wacha tuone kama hii
Mm.
Iko na.
kitu iko nini.
Mm.
Tukaenda kwa police station. Na kwanza na polisi anakuwa ganja. Hiyo ndio ilikuwa mwisho yangu ya ndom.
Mm.
Ambiaga Ian ujakani kuna njaga.
Mm. Oh, Jaga, Nyasore.
Nyasore. Yeah, yani mpaka jina iko jo.
Yeah.
Like unajua mpaka the great ancestors ilikuwa.
So siku hizi, but I think I assume it's still illegal.
Yeah, jo.
It's very.
Yeah, it's still illegal, but right now I think millennials na Gen Zs wame demystify. Like if I was in the government right now, I'd just legalize it because it becomes such a mainstream drug.
Mm.
Personally, see to me, but the fact that it's less harmful than tobacco, because tobacco is worse.
Mm. Mm.
Because so jua hiyo nini smoke ya ganja haiwezi cause, haiwezi initiate cancer, unacheki, but yeah, tobacco can do that.
Yes. Mm.
Alafu pia the fact that I think inaweza tumika medicinal, sindio, for pain management. So iko na hizo advantages zake zile. I think kuna mse alikuwa ame try kusuggest hivo like ikuwe legalized parliament.
Mm.
Ilikuwa nani kabla dedi, uboy alidedi anaitwa nani?
Ken.
Ken Okoth.
Ken Okoth, yes. Pia Rastafari movement pia I think petition yao ilikuwa thrown.
Yes, because I think yes, 'cause Ken unajua alikuwa na cancer, so I think pain management.
Dismissed, yes. Oh, medicinal.
So hiyo cannabis oil nini nini.
Yes.
But is it still frowned upon? Yes.
Mm.
Mupatiaga si story mother alikuwaga ni peddler wanjaga Nyasore, so si tulikuwaga ma mules, and that's what was able to educate us. And of course nilikuwa nachekaga sana 'cause vile mother akibonga juu watu wana smoke weed alikuwa na wadharau, but yeye mwenyewe ni peddler, so ngashinda huu mother na dunini.
Mm.
So ilikuwa like angekupata kama mtoi wake ukivuta Nyasore, don't get high on your own supply, angelia tu.
Mm. Oh. Mm. Yake ilikuwaga tu higher education.
So it's yes, yeah.